Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, tunao siku mpya nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu tuweze kuenda katika tafakari yetu ya leo inayotoka katika kitabu cha Isaya 36. Isaya 36, nami nitasoma katika kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye maboma, akaitwaa, yani akaichukua. Mfalme wa Ashuru akamtuma amiri toka Lakishi hata Yerusalemu kwa mfalme Hezekia pamoja na jeshi kubwa, naye akasimama karibu na mfereji wa birika ya juu iliyo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi. Wakamtokea Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi, na Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Sasa tunamwona Hezekia akiwa kama mtawala mfalme wa Yuda, lakini tunamwona Senakeribu mtawala wa Ashuru akiwa anakuja kutafuta uchokozi kwa Hezekia. Alisema maneno mengi na walipanga kumpiga. Aliwaambia, maanake alituma wajumbe wake, akasema vitu vingi tu visivyofaa na visivyostahili. Akawaambia, nyinyi, huyu anawadanganya, Hezekia anawadanganya. Kisoma mstari wa 15, 14 anasema, mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana hataweza kuwaokoa. Wala msimwache Hezekia kuwatia moyo wa kumtumaini Bwana, akisema, Bwana bila shaka atatuokoa, mji huu hautatiwa mkono, katika mkono wa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, maana mfalme wa Ashuru anasema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu matunda ya mzabibu wake na matunda ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika yake mwenyewe. Naona huyu Senakeribu aliitaka hiyo miji, kwa hiyo akawa anaweka fitina, hiyo nitasema ni fitina kati ya mfalme Hezekia na watu wake walio chini yake. Kiangalia unaona kwamba hao wote walikuwa wanatamkwa pale ni watendakazi ama watu wanaofanya kazi kwa Hezekia, watendakazi kwa mfalme. Lakini akawa anazidi kusema kwamba huyo Mungu wenu hawezi kuwaondoa mikononi mwangu, kwa sababu mimi hawezi. Hakuna mtu aliye juu ya mkono wa mfalme wa Ashuru. Akasema sana na akajigamba, manake aliwapiga wengine. Ukisoma mstari wa 18 anasema, jihadharini asije Hezekia akawadanganya akisema Bwana atatuokoa. Je, yuko Mungu mmoja wa taifa aliyewaokoa watu wake na mkono wa Ashuru? Wako wapi miungu wa Hamathi na ya Arpadi? Wako wapi miungu ya Sefarvaim? Wako wapi wale wa Samaria? Nani aliwaokoa kwenye mikono yangu? Hamna. Akasema, miungu ya nchi hizi ni nani waliookoa nchi yao na mkono wangu? Hata Bwana auokoe Yerusalemu na mkono wangu. Unaona, lakini wale watu walinyamaza kimya, hawakusema. Wale watu wa Hezekia walinyamaza, hawakusema na wala hawakujibu kitu, maana walikuwa na amri kutoka kwa mfalme Hezekia kwamba msijibu kitu chochote katika maneno yoyote yatokayo kwa mfalme wa Ashuru, mnyamaze kimya. Sasa wale watu ambao walikuwa huko wakipata hayo maneno, walivyokuja kumweleza mfalme Hezekia, Hezekia akararua nguo zake Akaenda mbele za Bwana, akavaa magunia, akaingia kwenye maombi, na ndipo Bwana akasimama. Tunataka kujifunza nini katika tafakari hii ambaye inamzungumza Mfalme Hezekia na Mfalme Senakeribu wa Ashuru? Tunaona ni jinsi gani ambavyo adui shetani anafuatilia maisha yetu. Na ukiangalia vitisho ambavyo huyu Senakeribu alitoa vilionyesha kabisa kwamba kwa hali ya kibinadamu mtu yeyote angeweza kuelewa na kuamini kwamba hakuna mtu anaweza kabisa, kwa sababu alionekana ana power, alionekana na nguvu, alionyesha uweza wake kupitia yale ambaye alishayafanya kule nyuma. Na kweli hakuna aliyewaokoa kwa sababu wale walipigwa, ndio maana akawataja. Lakini kitu ambacho tunaona Hezekia alifanya, alienda mbele za Bwana, alimlingana Mungu, akaukunjua moyo wake mbele zake Bwana, akamwambia, wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye Mungu, ndiwe mfalme, wewe ndiwe Mungu wa falme zote za dunia, wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone uyasikie maneno ya Senakeribu aliyepeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Unajua kuna siri hapo. Haya ni maneno ambayo Hezekia alienda nayo kwenye maombi ambaye yako kwenye Isaya 37. Lakini kuna neno hili moja ambaye aliyesema, uyasikie maneno Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Hezekia, yale maneno yote ambaye wale watu walimweleza, yeye aliondoka na pointi moja. Mungu ametajwa hapa. Mungu wangu ametukanwa hapa. Mungu amedhalilishwa hapa. Kwa hiyo hapo ndipo mimi nitapasimamia. Kwa hiyo alivyoenda mbele za Bwana, alisimama kwenye pointi hiyo, na Mungu akasimama na kuwatetea. Hata wakati Mfalme Daudi, wakati akiwa bado kijana, alivyoenda kule, alivyowapelekea ndugu zake chakula, alafu akasikia yule Mfilisti anatukana Goliathi, alisema, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayemtukana Mungu, anayetukana taifa la Mungu? Na Mungu akasimama akawatetea. Sasa kitu tunachojifunza hapa, kwa sababu hapa Mungu aliwatetea, tena aliwapigania, na kukawa na anguko kuu kwa mfalme huyu, kwa sababu Mungu alisimama akapigana naye. Yeye Hezekia alichomwambia tu Bwana, basi sasa Bwana Mungu wetu utuokoe na mkono wake, maana sisi hatuwezi. Anamrudishia Mungu ile vita, na Mungu alisemaga visasi ni vyake. Asema falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Wow. Wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako, ambaye mimi Helena ninakuabudu, ambaye mimi Hezekia ninakuabudu, ambaye sisi tunakuabudu. Hayo ni maneno ya kumsifu Mungu na kumfanya Mungu ainuke kwenye kiti chake cha enzi, kwa sababu wewe unataka Mungu aende akasimame na kupigana ili ajitukuze yeye, ajitukuze, atukuzwe na hao. Kwa hiyo atainuka kwenda kupigana ili atukuzwe mbele za maadui zako. Hiyo ndiyo vita ambaye Mungu anaipigana. Sasa tunakuja kwetu, tuna relate hili jambo kwa jinsi gani kwetu? Tuna relate hili jambo kwetu kwa sababu Bwana alipiga, Bwana alishughulika, Bwana alitenda, Bwana alifanya, kwa sababu Mungu aliwaambia hawa wa kina Hezekia, akasema nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu. Nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu. Akasema njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Wow. I like those words. Yani Mungu Bwana, wewe ukiujua uweza wake, ye huinuka na kuutumia ili kujithibitisha kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo alisema, ukisoma mstari wa 33, anasema sura 37, anasema basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu. I like those words. Yani Mungu anamhakikishia Hezekia, yeye anasema ataingia, hataingia, wala hatapiga mshale wake hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake. Haleluya! Wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Mstari wa 36 anasema basi malaika wa Bwana alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Imagine. Yani kabla hata hawajaanza kuja, aliwafuata huko huko. Si alisema hawataingia? Aliwafuata huko huko, akawapiga wakafa, wakiwa kwenye makambi yao, wakiwa kwenye nyumba zao, wakiwa kwenye maeneo yao. Asubuhi watu wanaamka, wanakuta maiti 100, jamani, 185,000, 185,000 people were found dead in the morning with one night only. Na malaika mmoja aliyeshuka pita akawaua wote, wakakutwa ni maiti. Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaenda zake. Jamani, neno la Bwana lilisemaje? Kwa njia hiyo hiyo aliyokuja naye, njia hiyo hiyo atarudi, wala hataingia kwenye boma, wala hatajenga juu ya boma hili, hataingia ndani ya mji huu. Mimi nitaulinda. Bwana aliulinda mji ule. Biblia inasema asipoulinda mji, asipoujenga mji, waijengao wafanya kazi bure. Security ya Mungu it's divine. Senakeribu akaenda zake, wala hakuja kupiga maneno yote ya kujigamba na nini, alijiondokea kimya kimya, akaondoka akarudi Ninawi, akakaa huko. Ikawa alipokuwa akiabudu katika nyumba ya Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wanawe wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati. Naye Esar-Hadoni mwanawe akamiliki badala yake. Kesi imeisha, haijaisha? So simple, very simple. Jamani, tafakari yetu ya leo haina maneno mengi, imetufundisha kutoka kwenye kitabu hiki cha Isaya 36 and 37. Ukakae usome, we uliye na mashaka, we uliye ambaye huamini, we unayeangalia tabu zako na kuziona ni kubwa kuliko Mungu. Yuko Mungu anayesimama, yuko Mungu anayepigana Bwana, na wewe ukanyamaza kimya. Aliwaambia taifa la Israeli, Musa akasema atawapigania Mungu nanyi mtanyamaza kimya. This is the God that we serve and worship. Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia na kumwabudu. Na wewe Kama ni Mungu huyo ndio unayemtumikia, na kama ndio Mungu huyo unayemwabudu, na wacha sasa akupiganie na ukanyamaze kimya. Aliwapigania taifa la Israeli walipofika bahari ya Shamu, hawakuona njia, wakapiga kelele. Musa akasema, nyamazeni jamani, Mungu atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Walishangaa walipoona bahari inafunguliwa. I love God. Natamani kila mmoja amuelewe Mungu. Hata mimi bado sijamuelewa, ila natamani nimuelewe zaidi. Ninavyoendelea kusoma habari zake na uona uweza wake, natamani na wewe uelewe uweza wake. Ndio maana tunashirikishana tafakari kila siku asubuhi, ili Bwana aweze kuonekanika kwetu. Tunajifunza sote pamoja. Tazama asubuhi ya leo amesema nasi kwa Hezekia na Senakeribu. Hao watu wawili ametufundisha uweza wake. Mtu ametoka kwao, amefungasha, ametuma wajumbe, anakuja kukupiga, alafu wewe unamgeukia Mungu. Hezekia aliwaambia watu wake, msijibu kitu chochote kikitokea kule, kwa sababu alikuwa ni mchokozi, nyamazeni kimya, ila leteni taarifa. Na taarifa akapewa. Yeye kazi yake ilikuwa ni moja tu, Mungu simama wewe, Mungu angalia wanakutukana, Mungu angalia kile wanachofanya, tupiganie Bwana, ili na ikajulikane kwamba wewe ni Mungu. Na ilijulikana kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu Mungu Hezekia hakupigana yeye Bwana, ila Mungu alituma malaika wake wakapigana, na ikajulikana kwamba yuko Mungu. Ilijulikanaje? Senakeribu alikimbia. Yeye aliyesema hakuna anayeweza kuwaokoa na mikono yangu, hakuna anayeweza Jamani, nasema adui zako adui waliokuja kwa njia moja, Biblia inasema kwamba watatawanyika kwa njia saba. 54 Isaya inasema watatawanywa kwa njia saba. Nani atakaye watawanywa? Malaika huyo wa vita aliyekuja kupigana usiku, aliyekuja kuua, wala hakuja kupigana, yeye alikuja tu kaka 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 akawamaliza. Asubuhi watu wanakimbia wenyewe. Huyo ndiyo Mungu tunayemwabudu. Na mimi nataka leo ubadilishe mwelekeo wako, badilisha mtazamo wako, ukamjue Mungu huyu, ukasimame na Mungu huyu, ukamkimbilie Mungu huyu. Taabu zako zikajulikane na yeye. Chochote kinachokupata kimbilia kwake, mwambie. Watu wanafikiri maombi yanachelewesha, ni kwa sababu ya kutokuamini, ndio maana maombi yako yanachelewa. Lakini ukiamini kwamba Mungu anaweza, maombi yako hayachelewi. Kuanzia leo amini. Hezekia aliamini. Wacha ambukizwe hiyo roho ya Hezekia ndani yako, ambaye alimwamini Mungu mbele ya vitisho. Ni vitisho gani shetani analeta kwako? Amekuletea vitisho gani? Vya kufukuzwa kazi? Amekuletea vitisho gani? Haujaona mtu ambaye anaambiwa kwamba atafukuzwa kazi, anayeambiwa atapunguzwa kazi, alafu kisha ukamgeukia Mungu na kesho yake ukarudi kazini. Walikuwa wanasema watakufukuza kazi, wakakupandisha cheo. Mungu huyu anafanya, amefanya kwa watu. Amefanya kwa watu. Wewe uliye na mume wako, Mungu anakuambia rudi kwenu, nikija nisikukute. Unamgeukia Mungu. Akirudi jioni anakuita darling, oh, nimekumisi siku nzima, na alikwambia nikija jioni nisikukute. Huyo ndiye Mungu tunayesema habari zake, na nataka leo tutaomba maombi haya na wewe Bwana akakutendee. Mwamini Yesu, mwamini Mungu, yeye ni muweza, hakuna lisilowezekana kwake. Akasema kwenye Yeremia, jamani, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Alafu anatuuliza swali, je, liko jambo gumu nisiloliweza? Jibu ni hakuna. Mwambie Mungu leo hakuna asiloliweza. Na kwa sababu hiyo mwambie hata ile ambalo nalopitia unaweza. Unaweza ili ujitukuze wewe. Unaweza ili kila mmoja ajue kwamba wewe ni Mungu. Wacha tuombe maombi haya. Na nisiseme sana leo. Neno limejisemesha lenyewe, neno limejieleza lenyewe. Mungu mwenyewe amesimama mwenyewe, ametaka kusema mwenyewe na sisi kupitia neno lake, kututia moyo asubuhi ya leo kwamba tusiogope, kwamba yeye ni Mungu anatupigania na atakupigania. Oh, haleluya. Mashaka ulioamka nayo asubuhi ya leo, ikifika jioni utakuwa na furaha, maana Mungu anatenda. Tuombe. Takatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, wewe uliyesema nasi asubuhi ya leo, imekupendeza kututia moyo watoto wako. Nasi Baba tumekushukuru kwa hilo, tunalibariki jina lako, tunasema asante Mfalme kwa uweza wako Mungu, kwa mamlaka yako Mungu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yale yote ambayo Bwana umeyafanya, ambayo tunayasoma katika neno lako, hata sasa hivi umetoka kutufunulia yale ambayo umefanya kwa Hezekia na uliofanya kwa Senakeribu, hata kakimbia mwenyewe. Na ikawe hivyo kwetu Bwana, kama ulivyosema ni urithi wetu sisi watumishi wako, Ya kwamba silaha yoyote itakayoinuka kinyume nami haitafanikiwa. Adui atakayekuja kwa njia moja watatawanywa kwa njia saba. Kwa manake ni kwamba walikuja wakiwa wamepatana kuja kuniangamiza, lakini wataondoka wakiwa wamegombana wenyewe na wakiachana na hawataonana tena. Ndio maana kila mmoja ataondoka akiwa ameshika njia yake. Mfalme wa amani, unaweza kufanya hayo katika maisha yangu, unaweza kufanya hayo kwa familia yangu, unaweza kufanya hayo kwa kanisa lako, unaweza kufanya hayo kwa mama yule ambaye anayeteswa, kwa mama yule ambaye rafiki zake wamechukua mume wake, kwa mtu yule ambaye kazi yake imechukuliwa, kwa mtu yule ambaye anayefanywa vibaya. Unaweza kufanya haya. Nasimama leo mahali palipobomoka kwa maombi haya kwa ajili ya watakatifu wako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watoto wako. Bwana ukaonekana. Kwa ajili ya watumishi wako Bwana ukaonekana. Onekana katika maisha yetu, onekana katika watoto wetu, onekana katika ndugu zetu, onekana kwa kanisa mfalme, onekana kwa watumishi wako Bwana. Wacha siku ya leo iwe ni siku ya historia, siku ya mageuzi kwa kila atakayelisikia neno hili, ili Bwana ukapate kujitukuza na ukajitukuze kama ulivyojitukuza kwa Hezekia, ukalisimamie neno lako. Wewe unaenda tazama neno lako na kuliangalia na kulitimiza. Leo asubuhi Baba, tunakusihi ukatimize neno lako hili katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa kuinua imani yetu, asante kwa kutusimamisha tena. Baba, tunakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki.